Ulisha na ukatueleza performance ya Simba kwenye mchezo wa leo dhidi ya Wydad na imani yako kwenye kuelekea kwenye michezo miwili iliyosalia katika kundi hili hapa la B.
Naitwa Alhabib Mustafa. Kwanza nashukuru kwamba timu leo imecheza vizuri, hususan kipindi cha kwanza. Plani ya mwalimu ilikuwa ni kushambulia kwa kucheza mfumo wa counter attack, lakini nashukuru timu imeweza kucheza vizuri na wachezaji wametimiza majukumu yao. Tumefanikiwa kupata goli mbili kwa aina ya mchezo ambao tuliocheza, na kipindi cha pili mwalimu akaamua kuzuia vile vile tumefanikiwa. Naweza kusema kwamba tuna matumaini makubwa kwamba tutasonga mbele na tuna imani na kocha kwa namna alivyoitengeneza timu, imebadilika, imeweza kupambana ndani ya dakika 90. Na wale ambao wachezaji walikuwa hawapati nafasi leo tumewaona wamepewa nafasi, wamepambana, wameonyesha kile alichonacho. Huu ni mwanzo, kwa sababu mwalimu bado hata mwezi hajafikisha, nadhani kwa haraka haraka labda ni wiki mbili. Kwa hivyo huko tunakokwenda sasa hivi tuko kwenye breki, nadhani tutakaporudi baada ya AFCON tutakuwa na timu bora mara tatu ya hii tuliokuwa nayo leo. Nadhani mechi ambayo tutakayocheza na ASEC tuna 100% kupata ugenini kwao,
ASEC Mimosas Abidjan pale Ivory Coast imeenda kuchukua alama 3.
na uhakika wa 100%.
Na maana yake kama inawezekana mtani hata ndani ya wiki hii mko tayari kurejeana naye.
Ya, kwa kocha huyu tupo tayari, tupo tayari hata kesho, hata leo, ya, tupo tayari.
Leo hii
ASEC Mimosas, kama unavuta kumbukumbu, miaka kwenye 98 99 ilikuwa ASEC walikuwa na timu bora zaidi ile akina Abdoulaye Traore.
ndo mabingwa kina Didier Zokora.
Na ndo mabingwa Afrika, na tushatoka nao pale sare, na wakaja hapa sare wakatutoa kwa njia ya matuta. Kwa hivyo ije kwa ASEC hii ambayo ya kuungaunga, tuko tayari hata leo. Hii hata leo.
Kwa leo ASEC au Yanga?
Yoyote. Yanga timu gani?
Unasemaje dada?
Yanga timu gani?
Mara ya mwisho Novemba 5 mmekufa mkono. Unasema kwa sababu ya Benchika mko tayari kurejeana na Yanga hata leo.
Sasa hivi. Hata sasa hivi. Ile siku ilikuwa ni mauzauza. Ilikuwa maisha ya mauzauza. Ilicheza ni uchawi, kichawi ile siku ile. Yaani ilikuwa kichawi.
Ushindi wa Yanga Novemba 5 ulikuwa ni uchawi.
Uchawi, uchawi. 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 Kwani anapitia mlango wa nyuma? Ha? Yaani aje hata sasa hivi.
Unasemaje dogo?
Simba.
Nini?
Simba.
Chimba.